Huenda hii ikawa ni taarifa mbaya kwa Stephane Aziz Ki pamoja na Selemani Mwalimu, lakini ikawa ni taarifa nzuri kwa washabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Unaambiwa inawezekana Stephane Aziz Ki na Selemani Mwalimu wakatemwa kwenye klabu ya Wydad Athletics Club, yani Wydad Casablanca, ambayo ligi yake inayoshiriki ni pale nchini Morocco, Morocco Premier League. Bwana, unaambiwa kocha wa Wydad Athletics Club, hapa namzungumzia Mohamed Benhachem, yeye bwana amekataa kabisa kiwango cha Stephane Aziz Ki pamoja na Selemani Mwalimu, akisema hawafiti ama hawaingii kwenye mfumo wake. Hii haitokuwa ajabu kwa sababu tuliweza kushuhudia hata hapa Tanzania wachezaji nguli na wachezaji mahiri wakikataliwa na walimu. Mfano Clatous Chota Chama alivyokuwa Simba, mwalimu aliwahi kusema simuhitaji kwenye kikosi changu, lakini mwalimu huyo Robertinho watu wengi waliweza kumshambulia, lakini alikiri kuwa Chama hafiti kwenye kikosi chake na mfumo wake. Lakini imetokea tena kwa Stephane Aziz Ki, kila Mmoroko ameshangaa na huenda wakatemwa kwenye kikosi hicho. Unaambiwa katika sheria za ligi ya Morocco unaruhusiwa kusajili takriban wachezaji watano tu wa kigeni, lakini mpaka sasa klabu ya Wydad Athletics Club ama Wydad Casablanca tayari ina wachezaji takriban wanane wa kimataifa. Kwa hiyo wachezaji watatu wanastahili kupunguzwa ili waendelee kubakia na wachezaji watano kama ilivyo sheria ya ligi hiyo ya nchini Morocco. Wachezaji hao kwa sasa hivi kwa majina yao ni pamoja na Selemani Mwalimu, Felaila Manjeni, Masla Obeng, Aziz Ki, Fedrinho na Atur. Hao ni wachezaji nane ambao wanaunda kikosi cha Wydad Athletics Club ama Wydad Casablanca. Wachezaji hao ni wa kimataifa ambao katika wachezaji hao wanahitajika wachezaji watano tu, yani wachezaji watatu watabidi wapunguzwe ili kuweza kuwaachia wachezaji watano nafasi ya kuendelea kucheza. Endapo mwalimu atang'ang'ania kuendelea kuwa na wachezaji nane katika kikosi hicho ambao ni raia wa kigeni, basi itabidi watatu hao wasicheze ligi ya ndani, lakini wacheze michuano ile ya kimataifa tu. Hii huenda ikawa ni taarifa njema kwa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa, kwa sababu kimeweza kuomba kichukua wachezaji wote wawili, yani Selemani Mwalimu pamoja na Kiazizi Stefani waje kwa mkopo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa. Ikumbukwe Yanga tayari wameshamtoa mchezaji wao hatari Kennedy Musonda, na vile vile wanaendelea kusajili wachezaji wengine wenye nguvu. Kusikia habari njema hizo kutoka kwenye klabu ya Wydad Athletics Club, wameona ni fursa kwao waweze kupita nao, kwa sababu wanaamini wachezaji hao wawili wenye nguvu mithili ya dubu wanafaa kwenye kuunda ubora wa kikosi chao.